Karibu sana mtazamaji wangu wa Shiloh TV. Hiki ni kipindi ukipendacho, The Story Behind the Glory. Na katika studio tuko na mchungaji Luke Njoroge ambaye anaendelea kutusimulia maisha yake. Na sasa mahali ambapo tuliachia ni mahali ambapo alifika hapa Nakuru ama katika mji wa Nakuru. Na sasa karibu sana mchungaji, uweze kutueleza kwa sababu sasa ulifika Nakuru na ukaanza kufanya kazi, unaweza sasa kutuambia kutoka hapo iliendelea namna gani. Pia unaweza kuguza kama maisha yako, unaweza kuguza kama wewe ni kijana ama umeoa, unaweza kuguza ama kututajia mambo kadhaa ambayo yanahusiana na maisha yako ukiwa katika kaunti ya Nakuru.
Asante, ninashukuru Mungu sana. Nilipofika Nakuru na nimepata kazi na nimepata mahali pa kuishi, kawaida nilikuwa naanza na kutafuta mahali nitakuwa nikienda kanisani. So nilipata kanisa la Worldwide na nilipofika nilisoma kule mara ya kwanza Shiloh siku ya Jumapili, na niliposoma wageni walipoambiwa wajitambulishe, nilisimama na nikashuhudia na nikasema mimi nimetoka Murang'a na nimepata kazi hapa na ninafurahi kwa sababu nimepata mahali ambapo nitakuwa nikishiriki. Pia baadaye kuna vijikaratasi huwa zilikuwa zinapeanwa na nikapewa karatasi ili kujisajili kama vile mtu anasema kama ameokoka, ametoka wapi, kipawa chake, ana huduma yake ni gani katika ufalme. Na nikachukua karatasi nikaandika majina yangu, nimeokoka, nimebatizwa, mimi ni kijana na huduma yangu ni interpretation na pia mwombezi. So nikapeana karatasi kwa Asha na nikaenda nyumbani baada ya ibada. So nikaendelea kufanya kazi ilhali ninakuja kanisani, lakini baada ya hiyo mchungaji wa kanisa hilo akanialika na tukawa tunaongea na yeye, kwa sababu alielewa ya kwamba asubuhi na mapema maombi ya saa 11 tulikuwa tunakutana na yeye kule kanisani, maombi na watu wengine. Kwa hivyo akataka kujua huyo kijana ambaye ako na bidii na anautafuta Mungu sana na anaonekana ako na kipawa ndani yake, anaonekana ako na zeal ya kumtafuta Mungu. Tukawa tunaongea na hapo ndipo niliambia mchungaji mambo yangu yote, na baada ya hiyo tukaendelea kuwa pamoja, nikawa ninapewa nafasi kuongoza, na nilipoendelea kukaa nikafanywa pia kiongozi wa wana vijana, isipokuwa kuna yule ambaye alikuwa ndiye kiongozi wetu, lakini nikawa mmoja wa viongozi wa kanisa katika upande wa vijana. Baadaye, baada ya kukaa, nilipata nafasi ya kuanza kuitwa kwetu nyumbani. Mchungaji wa kwetu nyumbani kule Murang'a akawa ananiita na ananiambia kwamba nikana kwamba Mungu amefungua mlango kule na ni vizuri niende nikafanyike mchungaji. Na wakati ambapo nilishare na mchungaji wa Nakuru, akawa sasa ananisaidia kujua kuniwezesha, kunimenta na kuniambia ingelikuwa heri kama ningeingia kazi ya uchungaji nikiwa nimesoma, na pia uchungaji utakuwa rahisi kama nitakuwa nimeoa. So lakini akani advise ya kwamba kama nitaona vizuri niende kule, hana shida, atanibariki na nitaenda. Lakini baada ya kuomba na kufikiria sana, moyoni mwangu nikasikia kwamba Mungu ameniita niwe maeneo ya Nakuru, na nikahisi ya kwamba nimekuwa so much attached na Nakuru. So nikaendelea kukaa Nakuru na nikawaambia wale nikana kwamba ninahisi nikae tu huku wakati wangu haujafika, ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Baada ya hiyo niliendelea kukaa tu, lakini nikashika zile pointi mbili. Baada ya kukaa kwa mwaka mmoja, mchungaji alinisaidia kupata shule ya Bible School, na aliponitafutia nikaingia na nikasoma kwa miaka miwili, alafu nikahitimu. Nilipohitimu nilimaliza 2013. Nilipomaliza 2013 nilirudi tu Shiloh na nikaendelea na kukaa chini ya mchungaji, Na nilipenda kufuatana na yeye mahali popote ambapo anaenda. Kama anaenda mazishi, nilimuomba mimi mwenyewe nikamwambia nikupeleke, nikawa ninampeleka. Kwa sababu wakati huo hakuwa na gari, sasa nilikuwa ninamsaidia Biblia na kila kitu. Akienda mahali akiitwa revival, tuko na yeye. Kumbuka tulikuwa tunaenda mpaka maeneo ya Mzee Wanyama, tunaenda huko, tunatoka usiku na mambo kama hayo. So nikawa ninafuatana na mchungaji na nikawa ndani yangu nimesikia hata sitaki kuwa mchungaji, ninataka nikuwe chini ya mchungaji kwa sababu nilipenda hivyo. Lakini baadaye, baada ya kuhitimu, Mungu akanisaidia. Wakati huo niliruka kidogo, kabla sijaenda shule nilipata msichana na nikaoa. Nilipooa sasa mchungaji akanisaidia, sasa umepita jambo la kwanza yenye nilikuambia. Sasa kwa sababu uko na mke, ingia Bible school. Sasa niko na mke, nimefanya harusi, nilifanya harusi hapo katika kanisa hilo hilo tu la Shiloh, na ninafurahia Mungu kwa sababu ya mke wangu anaitwa Ruth Wanjiku ama Mama Faith, kwa sababu tumebarikiwa na watoto watatu. Tuko na Faith na tuko na Grace na tuko na Judah ambaye ni mdogo. Na nilipoingia shule sasa ya Bible school, nilisoma nikamaliza, na sasa nikarudi kanisani nikaendelea kufanya kazi chini ya mchungaji, na tukawa tunapelekana na mahali anaenda ninaenda. Hata wakati ukifika wakati ambapo ameenda mikutano ya nje, kwa sababu alikuwa anaalikwa katika mataifa ya nje kama Burundi, Rwanda na maeneo mengine, nilikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanamsindikisha na kumpeleka mpaka Nairobi. Tunaacha ameabiri ndege na ameenda, alafu tunarudi. Pia niliendelea kusoma mambo mengi kwa sababu chini ya mchungaji, my spiritual father, aliweza kunipeleka hata mimi nje ya Kenya, sababu tumeenda Tanzania mara tatu. Tulienda kule na tukawa tunaenda katika uwanja wa mishonari. Nakumbuka kuna wakati tulipanda kanisa kule Tanzania, na pia tumekuwa tukienda mara kwa mara kule kuangalia kanisa linaendeleaje na mikutano ingine. Na kwa hivyo nikaendelea kukolea katika ile kazi na kuipenda, na hivyo ndivyo nilikuwa ninahudumu nikiwa chini ya mchungaji msimamizi.
Naam, asante sana mtazamaji wangu, tugali tunaendelea kupata historia ile inaitwa autobiography ya mchungaji Lucas, na kama jinsi ambavyo ameeleza ni ya kwamba alikuja ama aliingia Nakuru katika kaunti ya Nakuru na akaingia katika kanisa, na kama vile tumefuatilia hadithi yake ni ya kwamba alikuja kwa kanisa moja na kanisa hilo moja alikaa huko na akiendelea kumtumikia Mungu akiwa huko. Labda unaweza kutuambia, maana umesema sana kuhusu mchungaji, umesema sana kuhusu kanisa la Shiloh. Ni nini hasa ilikuvutia kukaa katika kanisa la Shiloh? Maana unaweza pia kutuambia kwa sababu kanisa la Shiloh kuna makanisa mengi ambayo yako katika mji wa Nakuru. Ni nini hasa kilikuvutia kusikia kwamba utakaa katika kanisa hilo na chini pia ya mchungaji huyo ambayo unataja?
Asante sana. Jambo la kwanza nifikapo katika mji wowote ule, la kwanza lilikuwa ni kutafuta kanisa. Jambo la pili, nilikuwa nataka sana kujua venye lile kanisa jinsi ambavyo linajihusisha na Mungu. So kwa makanisa yote ambayo nilienda, kulikuwa na maombi ya asubuhi. Na kama hakukuwa na maombi ya asubuhi, ilifika mahali nikawa mimi mwenyewe nimeanzisha na nimepata watu kadhaa na tumeanza maombi. Lakini nilipofika Nakuru, nilipokuja maombi ya asubuhi, nilikuta ya kwamba kuna watu wako huko, akiwemo mchungaji msimamizi wa kanisa hilo. Kwa hivyo jambo la kwanza lililonivutia katika kanisa la Worldwide Shiloh Worship Center Mwariki ni kwa sababu mchungaji wa kanisa hilo ni mwombezi, na pia ako na watu ambao ni waombezi, na hakika nimeona kuna watu ambao ni waombezi na tunashirikiana nao. Jambo la pili, nilipoyasikiliza mafundisho neno la Mungu siku ya Jumapili na pia ibada venye ilipelekwa, nikasikia kabisa niko nyumbani, kwa sababu chochote ambacho nilitarajia, maombezi, morning devotion, Bible study, Mafundisho, presentation, na baada vile ambavyo wanashika wageni, wanakaribisha wageni na kufuatilia, na pia mchungaji kuwa anaita mtu amjue zaidi. So hiyo ilinivutia sana. So nilipendezwa na hiyo na nikapenda hata mimi nimjue zaidi. Zaidi ya kuwa yeye alikuwa mchungaji, alifanyika kuwa rafiki kwangu na akawa ananisaidia kujua jinsi maisha yanavyostahili kukaa na jinsi ambavyo ninafaa kuwa nikiendelea katika maisha. Kwa hivyo kando na kuwa mchungaji wa kanisa hilo alikuwa ni mzazi wa kiroho, alikuwa pia ananisaidia ninajua mambo ya maisha, na hiyo ikanifanya nikae Shiloh na tuendelee na mchungaji pamoja na washirika wale wengine.
Asante sana mtazamaji wangu, bado tunaendelea kumalizia sehemu ya mwisho. Sasa tutakuwa tukiingia katika sehemu ya mwisho ya safari ya mchungaji Lucas, na tutakaporejea atatuambia alihudumu katika kanisa ambalo amelitaja sana, kanisa la Shiloh. Atatuambia alihudumu kwa muda upi, na pia kwa sababu sasa tunajua yeye ni mchungaji, atatuambia ilifanyikaje ya kwamba sasa yeye ni mchungaji. Usibaduke, tutakaporejea tena mchungaji Lucas atakuwa anamalizia sehemu yake ya safari ya huduma. Karibu sana na tutaendelea kubarikiwa.